Chu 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 chu. Ja ja. Chu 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 chu. Ja ja ja. Njaa. Okay, mtazamaji wa makala yetu, kama ndio mara yako ya kwanza kuona watoto hawa wazuri, hawa ni watoto ambao tuliwakuta wakiwa na mama yao na walikuwa na afya ambayo ilikuwa ni tabu kabisa. Lakini leo, hey, huyu maarufu kama Flora huyu leo amekuja, nimemsahau na ja. Hebu tujikumbushe kidogo tulivyowakuta na ambavyo wapo kwa sasa, kama ndio mara yako ya kwanza kuwaona, alafu tunarudi.
Historia ya maisha yangu, naishi tu mazingira tu magumu. Mara ya kwanza kabisa mimi nilikuwa naishi karibu na jirani yangu huyu mama Kevi. Nilikuwa naishi na mume wangu. Huyo mwanaume akawa yani kama akili zimejaribu kufanyaje kuruka, akawa mlevi tu, akukaa anakunywa pombe anakunywa pombe. Hatimaye kodi ya nyumba ikamshinda kulipa. Pale tulipokuwa tunaishi akaanza kufanya maovu ya ovyo ovyo, tukafukuzwa na mwenye nyumba, tulikuwa halipi kodi.
Mama Amina, pole na hongera kwa kupata watoto ambao bado Mungu akusaidia kukuwalinda, si ndio? Kwa nini mume wako alikimbia?
Alikimbia, alipata maovu ya kubaka mtoto wa miaka 6. Ndio akakimbia sasa.
Wakati anabaka watoto walikuwa na umri gani?
Watoto hawa nilikuwa na mimba.
Ulikuwa bado hujajifungua?
Eh.
Halafu ikawaje? Alikimbilia wapi?
Hapo ndio sijui alipo sasa.
Na yule mtoto aliyebakwa ilikuwaje?
Huyo mtoto yupo tu hapo kwao.
Kwa hiyo bado anatafutwa mume wako?
Sasa hivi hawamtafuti.
Ya mtazamaji wa makala yetu ndiyo hiyo familia tulikuwa tunapenda kumuita mama wawili, na mama wawili tulipokutana naye ndio kama ulivyomsikia hapo, ndio kama ulivyomuona. Lakini tunashukuru wadau ambao walijitolea kumsaidia. Rafiki mkubwa kabisa kutoka kule Oman alitutumia kiasi cha pesa, tukamnunulia chakula, tukamnunulia nguo za watoto. Mama wawili alikimbiwa na mume wake baada ya kusemekana kwamba alifanya tukio la ubakaji wa mtoto wa miaka 6 na hakuwahi kurudi mpaka sasa ambavyo tunaongea. Mama huyu tulimkuta akiwa na shida kubwa sana, watoto walikuwa na utapia mlo, yeye mwenyewe alikuwa ana shida. Kiukweli tulimkuta katikati ya shida kubwa sana, na tulimkuta akiwa anasaidiwa na majirani, ndo tulipoanzia pale. Tunawashukuru sana The Desk and Chair Foundation, waliweza kutusupport. Tulipata chakula ambacho tulimpelekea, lakini pia tulipata mdau kutoka kule nchini Oman ambaye ni mama alijitolea, tukapata nguo, tukapata na baadhi ya nguo za mama kama alivyopendeza hapo, lakini pia tulipata kashi ambayo tulinunua pia chakula na nyingine tulimpatia mkononi, ikiwa ni pamoja na kurudisha maji ambayo yalikuwa yamekatwa. Leo amekuja kututembelea na kuchukua pesa ya chakula. Tuko naye. Hujambo mami?
Sijambo dada.
Unaendelea vizuri shoga?
Naendelea vizuri.
Sasa leo ndo umeniletea huyu?
Ndio nimekuletea Kulwa.
Kwa hiyo sasa ananyonya bado?
Bado ananyonya, utatumia maziwa nikikuachia.
Nitampa tu maziwa utaniachia.
Eh.
Kwa hiyo leo unaniachia shoga yangu.
Nikuachie Flora leo.
Na hivi unabaki na mimi, acha fujo. Tiki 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 tiki, unabaki na mimi, okay? Okay. Basi mama, basi. Sasa huyu ameanza kelele. Okay. Haya, basi uende, tukimaliza tutakuita mama. Bye bye. Au njaa. Okay. Okay, nimeshaambiwa nimeletewa, lakini alivyosikia nimeletewa akaanza kulia. Sasa sielewi hapo inakuwaje. Niko na mama wawili na leo kama ulivyomwona amekuja na watoto wake wazuri, wamependeza, yeye mwenyewe amependeza. Ile shida ya aliyokuwa nayo, yani kwenye uso alikuwa analia, leo haipo tena. Na ule ukatili aliofanyiwa wa kutelekezwa akiwa na ujauzito na bila kupewa chochote na yule mwanaume, na hata mpaka leo kutokurudi, leo kidogo imepotea. Na wewe umeanza.
Na wewe
Okay, unaendeleaje na watoto wako?
Tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mnyonyeshe. Hongera na pia pole kwa mume wako kutoa hajarudi mpaka leo. Hujapata fununu zozote, yuko wapi?
Sijapata fununu yuko wapi.
Tumtafute arudi eti?
Hamna.
He? Kwa nini hamna tena?
Mwacheni tu niendelee kukaa na wanangu.
Tumwache uendelee kukaa na watoto wako. Lakini na yule ni baba yao.
Mwacheni tu.
Eh?
Mwacheni tu niendelee kukaa na wanangu.
Okay, hebu tuambie tofauti ya tulivyokukuta na sasa.
Kwa tofauti sasa hivi wanaendelea vizuri, wana afya nzuri, hawalii usiku, wanakunywa maziwa, na mimi maziwa kifuani ninayo, wananyonya, wanaridhika.
Kwani kipindi kile ulikuwa huna maziwa kwenye kifua chako?
Kipindi mnakuja, nilikuwa sina.
Kwa nini?
Kwa sababu nilikuwa sishibi.
Ulikuwa upati chakula. Lakini sasa hivi?
Sasa hivi napata chakula na shiba, maziwa yanapatikana.
Okay. Na umeniambia leo umeniletea Flora.
Leo nimekuletea Flora.
Nibaki naye kabisa, sio?
Baki naye kabisa, yani nitakuja tutakuwa tunasalimiana tu.
Kwa hiyo unanipa yule ambaye ndo mkali unamwacha mpole.
Ule upambane naye hivyo hivyo.
Okay, mtazamaji, huyu ni mama wawili. Leo amekuja kututembelea na kama unavyomsikia ananiambia nipambane na Flora kwa sababu ni zawadi alionipa. Jamani, ushaona mtu anatoa zawadi ya mtoto kama sio mama wawili anataka mimi nije nifungwe hapa. Okay, sikiliza nikwambie kitu mama wawili. Wewe endelea kulea watoto wako, endelea kuwapigania watoto wako. Ukatili alokufanyia mume wako, yani fanya kama vile ni mapito tu yalipita pap, lakini angalau umebaki na uhai wako na unaendelea na watoto wako wana afya kama hivi ambavyo tunaona, na kuna watu ambao wanakujali, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo wewe usijali kwamba yani bila mwanaume hakuna maisha. Tumeelewana eh? Akiwepo mwanaume kwa sababu ni baba wa watoto, ni heri pia mnakuwa mnasaidiana, sio? Eh?
Ndio.
Kuna changamoto gani ambayo unapitia kwa sasa?
Kwa sasa hivi changamoto, sina changamoto kwa sababu kama matumizi ya watoto sinayo, chakula ninacho, maziwa nilikuwa nayo.
Kwa hiyo changamoto gani ulionayo kubwa kwa sasa? Mama wawili.
Abe.
Wewe unadhani nikwambia changamoto nimekwambia nini? Changamoto maana yake nini? Eh? Mama wawili.
Abe.
Changamoto ni matatizo gani ulionayo, unayokumbana nayo ndo matatizo. Changamoto sio nini? Sio hela. Wewe ulikuwa unadhani changamoto ni nini? Hebu niambie, ulikuwa unadhani changamoto ni nini? Eh?
Changamoto si ni maisha.
Nipe tano mama wewe. Safi sana mama wawili anakuambia changamoto ni maisha kiasi kwamba hata aliyeko nyuma ya kamera ameshindwa kuvumilia. Lakini changamoto ni maisha mama wawili. Changamoto ni matatizo gani ulionayo? Changamoto ni matatizo. Hizi changamoto za duniani umekuja kuzigeuza zinakuwa maisha mama. Asante sana, umekuja kupunguza mawazo yangu nilionao, maana nilikuwa na stress za kuniua. Leo umekuja kupunguza stress zangu mama wawili. Mama wawili, Ukatili wa kijinsia ni nini?
Abe. Yaani umenipoteza kabisa.
Mama wawili. Eh?
Abe.
Unyanyasaji wa kijinsia ni nini?
Yaani mpaka ufundishe uelewe. Sijui kwa kweli.
Kila siku ninasema elimu, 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 elimu. Mama wawili hajui maana changamoto, anajua ni maisha, changamoto ni maisha, lakini pia unyanyasaji wa kijinsia yeye mwenyewe anakuambia mpaka umfundishe aelewe. Yaani huyu ni rafiki yangu, tunajuana, tuacheni jamani, tuacheni na maisha yetu. Kwa hiyo mama wawili, leo nitakupatia kiasi cha pesa ambacho tumepewa na yule yule dada ambaye alikusaidia nguo.
Alikusaidia pia chakula, sawa eh?
Chakula sawa.
Na amesema pia hata mwezi ujao atakusaidia tena.
Mungu ambariki sana.
Tumeelewana? Unamwambia nini?
Yaani nampa shukurani, alafu Mungu azidi kumuongezea anapotoa.
Asante sana dada yetu, rafiki yetu ambaye uko kule nchini Oman, ambaye umekuwa ukimsaidia Neema, lakini pia unamsaidia mama wawili. Hata kama ni kidogo, lakini mama wawili hana. Kwa hiyo kila ulichotoa na mimi nitaongezea kidogo cha kwangu, tutamkabidhi mama wawili ili aweze kwenda kununua chochote kitu kwa ajili ya kuwalea watoto wake. Okay, mama wawili hii hapa itakusaidia wewe na watoto wako, sawa eh? Haya, mpe nyonyo mtoto.
Sawa, asante.
Okay, mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu kwa leo hatuna la ziada, na imani kwamba umemsikia papa kutoka kule Arusha, lakini pia umemsikia mama wawili anakuambia changamoto ni maisha, na zaidi ninakusihi basi uendelee kusaidia wale ambao wanapitia kwetu kuja kwako kuhakikisha na wao wanapata maisha bora kama ambavyo walivyo wengine. Lakini pia tunaishukuru serikali yetu chini ya mama yetu Mama Samia Hassan Suluhu, rais wetu wa Tanzania ambaye ni mwanamke, na chini yake kwenye taasisi au Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Dorothy Gwajima, tunaona anapenya, anakwenda vijiji hivi, anakwenda huku kuhakikisha tu anatokomeza swala la ukatili. Kwa hiyo tunaomba nyie mnaotufuatilia, mnaofuatilia vyombo vya habari, kwa wale ambao tuko tayari kupingana na ukatili wa kijinsia, na siku hizi tunaona hata wanaume wanafanyiwa ukatili. Kwa hiyo hili tuliangalia pia kwa upande mwingine, sio tu mama na mtoto, lakini hata wanaume wamekuwa wakifanyiwa ukatili. Kwa hiyo ukiona kwenye familia ya jirani yako, kwenye mtaa wako kuna mtu amefanyiwa ukatili, basi piga simu, hata ikiwezekana piga kwa Nitetee Foundation, piga kwa wengine. Kila mara wamekuwa wakitoa namba zao. Ukienda kwenye peji ya ustawi wa jamii kuna namba zao za simu. Ukienda kwenye peji ya Dorothy Gwajima, Dr. Gwajima, kuna namba zake za simu. Kwenye Wizara ya Afya kuna namba za simu. Kwa hiyo unaweza ukapiga simu kutoa dukuduku, kuna mtu anateswa huku, kuna mtoto anafanyiwa unyanyasaji huku, na likafanyiwa kazi. Ukitaka kupiga kwetu ni 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Piga namba hizo ili tuweze kushirikiana kuhakikisha tunakwenda kutokomeza ukatili wa kijinsia. Angalia, tumepoteza vijana wazuri kabisa na wadogo sana ambao maisha yao bado yalikuwa yanategemewa na wazazi pamoja na watoto. Niko na mmoja kati ya dada ambaye amekuwa akishirikiana nasi kwenye kazi za jamii, amembeba mtoto mrembo Flora wangu hapo. Tutakwenda kuzungumza naye atuambie yeye kama jirani wa mama wawili watoto wanaendeleaje.
Nifo Miracle Uji ni uji wa maajabu, kwani unaleta hamu ya kula, unasaidia ukuaji wa akili. Uji huu ni mzuri kwa watoto, wagonjwa, wajawazito, wazee na kila rika, pia kwa wale wanaopenda kuongezeka mwili. Ukitaka kuuza na kununua, tupigie kwa simu namba 0759 66 55 55 au 0677 55 55 50. Instagram tunapatikana kwa jina la Flora_Nitetee tu au nifobeauty.p na YouTube kwa jina la Nitetee TV. Unapatikana kwenye maduka yote ya dawa na vipodozi, pia kwa mawakala wetu ambao wapo kwenye mitandao yetu ya kijamii. Huu ni uji unaotengenezwa kwa mchanganyiko wa matunda, magome ya miti na mboga mboga. Unatengenezwa na kusambazwa na Nifo Products. Tunaambiwa tupende vya kwetu.
Tunakushukuru sana kwa kuendelea kumfuatilia mama wawili na kuhakikisha angalau kile kidogo tulichomletea basi anakitumia vizuri. Hebu tuambie tofauti ya mwanzo na sasa kwa mama huyu.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu aliyewatupatia uhai mpaka siku hii ya leo. Kiukweli mimi sina cha kuwapa Nitetee Foundation na wale wadau wote wanaojitahidi kumchangia mama wawili na kumwezesha. Furaha yangu ilikuwa kuona hao watoto wanabadilika afya yao Napenda kushukuru taasisi iliyowaunganisha kumsaidia huyu mama wawili. Mi napenda kumuita Mama Amina, maana hao wawili wamekuja tu, lakini namfahamu kwa jina la Mama Amina. Flora, Mungu akusaidie. Tunashukuru sana, hizi taasisi zinaendelea kutangaza upendo katika familia ambazo zinapitia changamoto kubwa. Kiukweli Mungu awabariki sana.
Tunashukuru sana na tuendelee sasa. Mama wawili anakwambia, namuuliza changamoto gani ulionayo, ananiambia maisha. Namuuliza maana ya changamoto, ananiambia si maisha. Mtazamaji, huyo ni mdau ambaye amekuwa akishirikiana nasi kuhakikisha kitu anachokutana nacho kibaya kwenye jamii au mtu mwenye shida anashirikiana na Nitetee Foundation kuhakikisha tunajaribu kwa njia moja ama nyingine kulitatua kama liko ndani ya uwezo wetu. Lakini tukirudi sasa kwenye unyanyasaji na ukatili unaoendelea. Ni juzi tumetoka kupata tukio kubwa sana lililotokea hapa Mwanza la Saidi na mke wake kupoteza maisha baada ya kusemekana kwamba Saidi alimpiga risasi mke wake na yeye mwenyewe kujipiga risasi hata kupoteza maisha. Mengi sana yaliongelewa, yani kila mtu alikuwa anaongea cha kwake, kizuri na kibaya. Yani kila mtu alikuwa anazungumza, lakini yote kwa yote ni nini kilichosababisha haya? Ni mahusiano. Inavyosemekana ni mahusiano. Fulani amefanya hivi, ni mahusiano yanayotokana na wivu wa kimapenzi. Ukiangalia scenario iliyotokea kwa Saidi na Salha ambao wameshatangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu tu aendelee kuwapumzisha. Ukweli kulikuwa na scenario ambazo zilikuwa zinaleta sintofahamu nyingi sana. Kama ulifuatilia vizuri kupitia kwenye makala zetu, baada ya mke wa Saidi msiba kupita, ulianza msiba wa Saidi mwenyewe. Lakini pia ilitokea ile nyumba ikawa bado imefungwa, na tulipoenda pale usiku kama saa 4 tulikuta yule mamake Saidi akiwa yuko nje. Nilimpiga picha nikaposti nikasema huyu mama bado yuko nje, tunaomba basi kama kuna taratibu zinazoendelea kutoka kwenye jeshi la polisi au kutoka kwenye familia ya Salha, basi tunaomba angalau wafunguliwe mlango waingie ndani waweze kufanya msiba wa mtoto wao, kwa sababu mtoto ni mtoto tu, hata akiwa jambazi ni mtoto, hata akiwa muuaji ni mtoto. Mtoto anauma kwa njia ile ile ambayo mtu mwingine anaweza akaumia kwa mtoto wake. Kwa hiyo ukweli, klipu ile tuliyoposti ilileta nguvu kubwa, na tulipigiwa simu tukafika kwenye familia ya marehemu Salha, tukapewa funguo, tukaenda kule nyumbani kwa Saidi tukawafungulia mlango, na niliongozana na kijana wa Saidi mwenye miaka 12. Lakini kilichosikitisha na kustajabisha akili na macho na mawazo yetu ni pale tulipofika tukafungua mlango, wakaingia ndani, wakafanya usafi wa zile damu ambazo zilikuwa zimetapakaa kule ndani, na tukawa sasa tunataka kuaga kuondoka ili na sisi tukapumzike, kwa sababu ilikuwa ni masaa ya karibu na asubuhi, ilikuwa imeshafika saa 9 alfajiri. Kwa hiyo wakati tunataka kuaga, yule mtoto aligoma kabisa kubaki pale ndani. Tukamuuliza kwa nini? Kwa sababu nikibaki hapa hakuna mamangu mdogo ambaye alibaki akinilea. Basi tulifanya bidii, mama yake mzazi alikuwa amelala nyumba ya jirani, mama yake mzazi alikuja, lakini alipofika mama mzazi alimkumbatia mtoto wake kwa mahaba kabisa, lakini mtoto hakuonyesha uchangamfu kabisa. Tulijaribu kudodosa zaidi kujua kuna tatizo gani. Tukamuuliza mtoto, mama yako ni nani? Akanambia mama yangu ni huyu, lakini sijamuona kwa miaka mingi. Tukamwambia basi hapa ndo kwenye msiba wa baba na huyu ndio mama. Kwa nini usibaki hapa na msiba kwenye msiba ukaomboleza pamoja na mama na bibi na mashangazi zako? Alisema kwamba mbona hata kule kwenye msiba wa mama mdogo walikuwepo, basi na wale kule waje. Kwa hiyo ilikuwa ni mvutano wa hapa vuta huku vuta kule, vuta huku vuta kule. Kwa hiyo mwisho wa siku tukaona tukimlazimisha yule mtoto kubaki pale angeweza katoroka au angeweza pia kajidhuru kwa namna nyingine. Kwa hiyo tuliongea na familia ya Saidi na tuliondoka na mtoto na tulimrudisha kule ambako tulimtoa Kwa wazazi wa Salha, na tulikutana na mamake mdogo pale, alimpokea na wakaingia ndani. Lakini tunashukuru sasa kesho yake ambapo ndio tuliaga mwili wa Saidi kwenda mkoa wa Mara kwa ajili ya maziko, mtoto alikuja na alikuwa anaonyesha huzuni ya ajabu. Kwa hiyo waliweza kuongozana kwenda kuzika. Ninachokiongea, kwa nini nimeongea hili? Ni kwa sababu yule mtoto tayari kuna kitu anacho ndani. Yule mtoto anahitaji kufanyiwa counseling ya ajabu, ushauri na saa. Kwa sababu yule mtoto kwanza aliyawezekana aliona yale matukio yaliyotokea pale, lakini pia amekuwa akiona matukio makubwa ambayo yalikuwa yanatokea kwenye ugomvi wa baba na mama. Kwa hiyo kuna scenario nyingi zilitokea hapo, kwa sababu tulivyoondoka kwenye gari tuliendelea kumwongelesha sana yule mtoto. Alituambia vitu vikubwa ambavyo huwezi kuvisikiliza mara mbili, ni vitu vinavyoumiza na yeye bado ni mtoto. Tuna imani kwamba familia hizi mbili sasa watakuwa wamesha settle, wameshakaa sasa na wamekubali kile kilichotokea, lakini sasa waangalie watoto wa marehemu ambao wamebaki. Hata lile ni unyanyasaji wa kijinsia. Angalia, mtoto alizaliwa lakini hakuishi na mama yake. Kwa sababu gani? Kuna sababu hapo. Lakini pia mtoto huyu amekuwa akilelewa na watu tofauti tofauti. Mtoto anatakiwa kulelewa, kukuzwa na makuzi kutoka kwa wazazi wake. Mtoto huyu amebaki sehemu moja mbaya kimawazo, lakini pia amebaki na sintofahamu kwenye kichwa chake kutokana na yale yaliyotokea. Kwa hiyo kama Nitetee Foundation tumekuwa tukikutana na makubwa ambayo yanasikitisha. Tunatamani mtoto huyu aweze kufika kwenye mikono sahihi, aidha ya ustawi wa jamii, waweze kushirikiana na wazazi na walezi ambao waliobaki kuhakikisha mtoto huyu anakwenda kwenye makuzi salama. Lakini pia ukiangalia moja kwa moja kwa huyu ambaye tuko naye hapa, naye amepitia mule mule kwenye unyanyasaji wa kijinsia, kwa sababu mwanaume amefanya kila alichokifanya, akakimbia, akamuacha akiwa mjamzito. Amejifungua watoto ambao hana uwezo wa kuwalea. Hata kama ni majirani watamsaidia, lakini mwisho wake watachoka. Haya pia yanaingia kwenye unyanyasaji wa kijinsia. Tumekaa, tumepata watoto, mimi na mwenzangu, ni jukumu la kuwalea mimi na mwenzangu, lakini wote wamebaki kwa mama huyu, kuanzia wale wakubwa wanaosoma mpaka hawa ambao ni malaika wanaonyonya. Nina imani kuna kitu cha kujifunza. Nina imani kuna kitu hapa ambacho tunatakiwa tutembee nacho, kwa sababu hakuna anayejua kesho yake. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, nimekuletea haya yote ambayo yanaumiza. Tunaomba tuungane kwa pamoja kuhakikisha tunatokomeza ukatili wa kijinsia. Tunafurahi sana kuona taasisi au Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Watoto jinsi ambavyo wanapigania kuhakikisha tunatokomeza ukatili wa kijinsia. Asanteni sana Idara ya Ustawi wa Jamii mkoa wa Mwanza. Asanteni sana Idara ya Ustawi wa Jamii Tanzania nzima kwa kazi kubwa na ngumu mnayoifanya. Kuna mtu anaweza kadhani kwamba kazi yenu ni rahisi, lakini ukweli ni kwamba kazi yenu ni ngumu kweli kweli. Ulikuwa nami Flora Lauwo, nyuma ya kamera nikiwa na Ezron, Instagram akitumia Hatua Pro. Zaidi ukitaka kujua mengi, nenda kwenye page yetu ya Instagram, andika Flora_nitetee namba 2 au Niffer Product TZ.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.